Tunaanzia jijini Mwanza na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais Samia Suluhu Hassan awatumbua DC na Dedi wa wilaya ya Morogoro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwaondoa kazini mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Morogoro kutokana na kuwafanyia fujo machinga waliokataa kufanya biashara kwenye eneo lililopangwa na manispaa. Aidha, amewataka wamachinga kutotumika vibaya kwa sababu wanachukua bidhaa kwa wenye maduka na hawalipi kodi, jambo ambalo linaikosesha serikali mapato. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Rais Samia Suluhu awatumbua DC na Dedi wa wilaya ya Morogoro. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amesema ajira huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi. Rais Samia Suluhu Hassan amesema ajira katika sekta ya umma huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi pamoja na uwezo wa kulipa mishahara. Amesema nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira, hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani asilimia 11.4 wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Ameeleza hayo akizungumza na vijana mkoani Mwanza, ambapo ametaja baadhi ya maeneo yaliyoboreshwa ili kuongeza ajira ni utalii, tehama, umeme, sanaa na utamaduni. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Mwanza. Rais Samia Suluhu Hassan, ajira huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi. Akiendelea kusema, Rais Samia Suluhu Hassan amesema vijana mnatumia mitandao vibaya. Kama una mawazo toa mapendekezo, sio kulaumu, kushutumu, haina faida. Tutumieni mitandao vizuri. Ameongeza, kama una jambo la kulaumu, laumu, toa ushauri. Kama unakosoa, kosoa na toa mapendekezo, nini kifanyike. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Mwanza. Mnatumia mitandao vibaya, msitumie kwa ushahidi. Wasanii kuanza kulipwa mirahaba ya kazi zao Disemba mwaka 2021. Akiongea na vijana kwenye uwanja wa Nyamagana Mwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema malipo wanaostahili wasanii wa muziki kwa kazi zao kuchezwa kwenye redio na TV yataanza kutolewa Disemba mwaka 2021. Amesema sekta ya muziki, michezo na filamu imekuwa ikikua kwa kasi na kutoa ajira kwa vijana, hivyo serikali inalenga kuikuza zaidi. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Mwanza. Wasanii kuanza kulipwa mirahaba ya kazi zao Disemba mwaka 2021. Akiendelea kusema, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka vijana kushirikiana, akisema wakati mwingine malengo hayafikiwi kwa sababu kila mmoja anafanya kazi peke yake. Akizungumza na vijana mkoani Mwanza, Rais ameeleza ushirikiano ukiwepo itakuwa rahisi hata kwa serikali kuwasaidia na kuwawezesha watakaokuwepo kwenye makundi. Ni taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Mwanza. Pia akaendelea kusema Rais Samia Suluhu Hassan, mkeka mpya wa wakuu wa wilaya unakuja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika uteuzi zake wengi ni vijana na hivi karibuni atatoa mkeka mpya wa wakuu wa wilaya ambapo utakuwa na vijana wengi zaidi. Amesema Tanzania ina watu wengi wenye miaka juu ya 56 kushuka chini, kwa maana kwamba maendeleo yanafanywa na vijana. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Mwanza. Rais Samia Suluhu Hassan amesema mkeka mpya wa wakuu wa wilaya unakuja. Pia rais anawataka vijana wajasiriamali kutotumika. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imejipanga kuvifanyia marekebisho vitambulisho vya ujasiriamali ili wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya kazi bila bughudha. Hata hivyo, amewataka wanufaika kwenda na sheria, akisema kuna wanaotumia vibaya wenye maduka kuchukua bidhaa na kuziweka njiani. Ni taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Mwanza. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka vijana wajasiriamali kutotumika. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, mbunge suala la kodi kwenye majengo lina mchanganyiko liangaliwe vizuri. Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Anna Kilango Malecela amesema suala la kulipa kodi kwenye majengo kuangaliwa vizuri, akisema Mkanganyiko vizuri haujafanyika katika swala hilo. Tusidanganyane, kuna mchanganyiko mwingi sana. Ameshauri jambo hilo kuwekwa vizuri kwa wananchi na kuwekewa anayelipa kodi hiyo ni nani kati ya mwenye nyumba na mpangaji, badala ya kusema ulipaji umekuwa rahisi. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Mbunge, suala la kodi kwenye majengo lina mkanganyiko, liangaliwe vizuri. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali mgonjwa anayehitajika damu ahudumiwe kwanza, taratibu zifuate baadaye. Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel amezitaka hospitali zote za vituo vya afya kutoa damu kwa mgonjwa mwenye uhitaji. Daktari Mollel amesema ili kukidhi mahitaji ya damu Tanzania tuna wananchi milioni 55, tunatakiwa kukusanya chupa za damu milioni 5,055,000 ambazo ni sawa na 100% ya mahitaji ya nchi ukilinganishwa na idadi ya wananchi waliokuwepo. Takwimu za ukusanyaji damu zinaonyesha kuongezeka kwa ukusanyaji ambapo mwaka 2015 chupa 100,463 zilikusanywa, chupa 30,936 zilikusanywa zote mwaka 2019 na chupa 300,885 zilikusanywa mwaka 2020. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dar es Salaam, mgonjwa anahitaji damu wahudumiwe kwanza, taratibu zingine zifuate baadaye. Na taarifa kutoka jijini Arusha, Gambo aomba wamiliki wa building change kurudishiwa fedha zao. Mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo ameiomba serikali kurudisha leseni na fedha za wamiliki wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni building change ili wafanye biashara na serikali ipate kodi. Amesema wameporwa fedha, magari, hati za nyumba, viwanja na kuongezewa kuwa changamoto hiyo ni kubwa sana kwao. Aidha amesema bajeti kuu ya serikali mwaka 2021 2022 imeangalia mambo mengi lakini haijatoa ahueni kwa sekta ya utalii ambayo imeyumba kutokana na mlipuko wa COVID-19. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Arusha, Gambo aomba wamiliki wa building change kurudishiwa fedha zao. Na katika michezo na burudani, Ligi Kuu ya Tanzania Bara VPL inarejea tena kuanzia leo Juni 15 mwaka 2021 kwa kuanza na mchezo utakaopigwa kati ya Biashara United dhidi ya Namungo FC. Itakuwa saa 10 jioni katika uwanja wa Karume huko Mara. Ligi hiyo ilisimama kwa wiki mbili kupisha maandalizi ya kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliyocheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Malawi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.